Msiba huu umekugusa kwa namna gani nje ya ulivyoandika katika ukurasa wako wa Twitter?
Ya, kama ambavyo mnafahamu kwamba marehemu Bernard Camillus Membe, mimi nimekutana naye bungeni nikiwa mbunge wa yani backbencher wa kawaida na yeye akiwa naibu waziri. Wakati ule alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani na mpaka baadaye alikuja kuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo tumefanya naye kazi bungeni kwa takribani miaka 10 yote kabla yeye hajatoka bungeni. Na baada ya uchaguzi wa 2015, kutokana na mazingira ya kisiasa ambayo tulikuwa nayo, ndugu Membe alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa waandamizi ambao walikuwa wanapingana na hali ya siasa ilivyokuwa nchini. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu mkubwa sana, tulikuwa tuna mawasiliano ya mara kwa mara, tulikuwa tunabadilishana mawazo mara kwa mara. Kuna nyakati alikuwa mataifa ambao ni wanachama wa nchi za Jumuiya ya Madola walimtaka aende kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, na moja ya kazi ambayo nilifanya ilikuwa ni kuzungumza na baadhi ya viongozi wa mataifa hayo kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu mazingira ya kisiasa nchini yalikuwa hayamfanyi yeye kuweza kuwasiliana nao moja kwa moja. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu wa zaidi ya harakati za kisiasa za kusimamia misingi ya demokrasia na haki za binadamu, lakini pili vile vile kwenye masuala kama hayo ya kimataifa. Na baada ya kuwa amefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunawasiliana sana mpaka hatimaye alivyoamua kuingia chama cha ACT Wazalendo. Na haikuwa ni jambo la bahati mbaya tu, kwa kuna majadiliano ya muda mrefu mpaka tulivyokubaliana na mpaka alivyoingia kwenye chama cha ACT Wazalendo. Na mara baada ya uchaguzi alivyoamua kutoka pia tuliwasiliana. Moja ya jambo ambalo tunajifunza kutoka kwa ndugu Membe ni ile hali ya kujali taasisi, kwa sababu mmezoea Watanzania, watu wengi wakiingia kwenye vyama wanatumia muda mrefu kuvisema vyama walivyokuwemo kabla, na wakitoka wanatumia pia muda mrefu kuvisagia kunguni vyama ambavyo walivyokuwepo kabla. Lakini jambo ambalo ni la tofauti kabisa kwa ndugu Membe ni kwamba alitoka CCM kwa barua, aliwaandikia barua, na alivyoamua kwamba ataondoka ACT Wazalendo hakubwabwaja tu kwenye vyombo vya habari, bali aliandika barua na kueleza ni kwa nini anatoka. Na hata waandishi mlivyojaribu kumuuliza labda aseme mambo yaliokuwepo ndani ya ACT na kadhalika, yeye mwenyewe alijibu kwamba hawezi kufanya hivyo, atakuwa ni sawasawa na mwanamama ambaye alikuwa kwenye ndoa akaachika akaanza kuisema ndoa yake kwa kutumia maneno yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye alikuwa anajali sana kesho na sio leo, kwamba anaweza kuwa hajakubaliana na taasisi kwenye jambo hili, lakini hatumii muda kuisema hiyo taasisi. Kwa hiyo hata baada ya kutoka tumeendelea kuwa na mawasiliano, amekuwa akitoa ushauri wa hapa na pale. Hata baada ya kuamua kurudi Chama cha Mapinduzi hakuacha kutoa ushauri pale ambapo inahitajika. Kwa hiyo nchi imepoteza sio tu mwanadiplomasia mzoefu, mbobezi, mwanasiasa mahiri kama nilivyosema, lakini pili imepoteza kiongozi mwenye uzoefu wa muda mrefu ambaye viongozi wengi wa rika letu sisi tunaweza kujifunza kutoka kwake, na hata baada ya kuwa ametangulia mbele ya haki bado kuna mambo mengi sana ya kuweza kujifunza. Muhimu ni kuyachukua yale mema ambayo aliyafanya na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amina.
Labda Mheshimiwa Zitto, nani alikuwa na interest wa kwanza kutaka mwenzie amie? Ni Membe alionyesha nia au wewe ulionyesha nia ya kutaka aje kwako?
Kumbukeni kwamba Membe alifukuzwa CCM na ilimchukua takriban miezi 6 kabla hajajiunga na ACT Wazalendo. Na pia kumbukeni kwamba Membe alijiunga na ACT Wazalendo kukiwa na kumbukumbu ya watu wengi kuhusu viongozi wa kutoka chama tawala ambao walijiunga na vyama vya upinzani na baadaye kurudi chama tawala. Kwa hiyo kulikuwa kuna majadiliano ya muda mrefu sana, haikuwa jambo la mara moja, ilikuwa ni mchakato. Nakumbuka kwamba ilibidi hata kufanya majadiliano na wanachama. Mimi binafsi nilienda Kigoma kuzungumza na viongozi kwenye majimbo yote ya mkoa wa Kigoma, majimbo 8, kuwauliza kama tumpokee Membe au la, na kupata takribani 98% ya watu wa kusema kwamba tumpokee Membe kama mwanachama wetu. Lakini vile vile kwa kuna majadiliano ambayo aliyafanya na mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Lindi, kwa sababu kama mnavyojua hizi siasa sio nyinyi mnaweza kama mnaziona tu, lakini ni siasa pia zina maeneo. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa mkoa wa Lindi ndugu Isihaka Mchinjita alifanya kazi kubwa ya kuzungumza kwanza ili kuweza kuona mazingira ya Lindi yakoje na tunaweza tukafanya nini. Na baadaye mimi nilienda kumuona kijijini kwake Rondo, tukakaa kwenye library yake. Moja ya jambo ambalo ni sifa kubwa sana ambayo mzee Membe alikuwa nayo ni alikuwa na library nzuri sana. Iko Rondo kule kijijini. Nadhani mtakapoenda kwenye mazishi muwaombe familia wawaruhusu muione. Ana one of the best libraries. Kwa hiyo na kuna vitabu vingi sana mule, na baadhi ya vitabu niliazima na nahisi baadhi ya vitabu sijamrudishia. Kwa hiyo itabidi nifanye utaratibu wa kuangalia ili niweze kurudisha kwenye familia, kwa sababu ni haki yao kama sijavirudisha. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, tukakubaliana, tukafanya utaratibu, tukazungumza na Mwalimu Seif, Mwalimu Seif akazungumza na ndugu Membe, na baadaye tukaweza kukubaliana nini cha kufanya. Kwa hiyo hapakuwa na kusema kwamba nani alianza, ilikuwa ni mchakato. Na hata namna ambavyo Membe mwenyewe alivyoingia, si tutaka aingie huku makao makuu na kaja akasema hapana, mimi nitaingia kwenye tawi langu kule Rondo. Kwa hiyo alienda akachukua kadi Rondo kwenye kata kule, Na ndio ile takriban watu 5,000 wakatoka CCM wakaingia ACT Wazalendo. Na ni muhimu tu kufahamu kwamba ile kata ambayo Membe alitoka, na tulishinda udiwani pale kwenye ile kata, na yule diwani tunaye mpaka sasa kama diwani wa ACT Wazalendo.
Nje ya siasa, Membe alikuwa ni mtu aina gani? Au ulimfahamuje Membe nje ya siasa, nje ya majukumu yenu?
Alikuwa ni mtu mcheshi sana, alikuwa ni mtu mwenye utu, Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua mambo mengi sana. Kwanza nadhani kwa sababu ya uzoefu wake wa kazi, kama mnavyojua yeye wala hakuficha, alikuwa ni afisa usalama, alikuwa kachero, na amefanya kazi kama katibu wa Baraza la Usalama la Taifa, amefanya kazi kama katibu wa secretariat. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi sana, na mlikuwa mkikaa lazima mtafurahi, mtacheka, hata lolote likitokea atawapa mifano, atawakumbusha ilikuwaje mwaka gani. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni rika la chini yao katika kiumri, ilikuwa ni kukaa naye huwezi kuondoka bila kupata kitu. Kwa alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye hana kushindwa. Na ndio maana mnakumbuka hata katikati ya kampeni watu tumeshaona sasa, jamani, hali ilivyo hii, bora tumsupport mgombea mmoja wa upinzani. Yeye siku chache kabla akaenda akasema kwamba tutafunga goli dakika ya 98. Hiyo ni karakta yake kwamba ni mtu ambaye hakubali kushindwa, hana no. Alikuwa ni anaenda na jambo mpaka mwisho. Kwa hiyo ni alikuwa mtu wa namna hiyo, na pia alikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Nakumbuka na hili sijawahi kulisema mahala, nadhani ndio itakuwa mara ya kwanza kulisikia, wakati mimi nikiwa kwenye mgogoro na chama nilichokuwepo, na tulikuwa tunatafakari kuanzisha chama ambayo ndio hii ACT Wazalendo, ambayo hatimaye baadaye akaja kuwa mwanachama na yeye, licha kwa muda mfupi. Alinifuata siku moja akaniambia, Zitto, why unahangaika? Wewe ni mtu ambaye nchi inaweza kukutumia kwenye nini? Kuna nafasi ya balozi wa Tanzania Ujerumani iko wazi. Naomba uniruhusu nipeleke jina kwa rais, tupeleke Ujerumani ukawe balozi kule. Kaniita bungeni. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye aliona kwamba I am suffering na nini, lakini nikamwambia hapana, mimi nimedhamiria kufanya siasa tu, mabalozi hayo mambo kazi ya wazee hizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata hiyo ile jambo lilimpa nguvu zaidi ya kuwa na sisi Na hatimaye hata alivyofikiria chama gani cha kuweza kuingia baada ya kugombana na wenzake ndani ya CCM, akaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ni perfect, sababu alikuwa na historia na sisi katika masuala kama hayo ya majadiliano mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, alikuwa ni mtu wa familia. Nyakati muda mfupi ambao tulikuwa naye kwenye chama, kwa mfano kipindi ambacho amegombea urais kwenye chama chetu, muda wote alikuwa na familia. Tukienda kwenye mikutano, tukienda Lindi, tunaenda nyumbani. Hamna mambo ya kula mahotelini, tunaenda kula nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa ni mtu wa namna gani. Tukisafiri, ana kijana wake mdogo anaitwa Dennis, tulikuwa naye kwenye safari. Unakumbuka ile safari tulikuwa tuondoke na ndege kwenda Lindi, nadhani ilikuwa. Tulikuwa tunamsubiri Maalim Seif pale kutoka Zanzibar, tufuate pale afu tuondoke. Kijana wake alikuwa ni family person. Tukija nyumbani hapa ni familia, tutakula nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anajali sana familia yake, na ni jambo ambalo pia ni mafunzo makubwa sana kwetu sisi ambao bado tupo hai, na tumuombee zaidi Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Asante sana.
Sawa mheshimiwa, tunaweza tukamaliza na hili. Pengine jamii ya Watanzania hususan vijana wana lipi la kujifunza kutoka kwake?
Nimeeleza mengi hapa. Nimeeleza ni alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa mtu mwenye utu, alikuwa mtu mwenye uthubutu. Unajua nyakati za kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 unakuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, halafu unaweza ukasimamia misimamo yako dhidi ya mwenyekiti wa chama chako. Ni watu wachache sana, watu wengi sana waliufyata. Lakini mzee Membe alisimama imara na kile ambacho anachokiamini. Angeweza kukaa kimya tu, watu wangemfanya nini, lakini alisimama imara. Kwa hiyo tunafunzwa kuwa na misimamo. Lakini pili, jambo ambalo ni la recent ni ili alivyosimamia haki ya dignity yake baada ya kuwa amechafuliwa na mmoja wa watu walikuwa wanajiita wanaharakati huru, na alivyosimama mpaka mahakamani, mpaka kusimamia na mpaka kusema no, mpaka alipopata haki yake. Ni sisi wengine pia tulitukanwa, lakini tuliona tumpuuzie yule mtu tuachane naye. Lakini unaona kwamba yeye aliweza kusimama mpaka mwisho na kutaka dignity yake. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake, hiyo misimamo, utu wake na kuwa mtu wa familia pia. Nadhani kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nataraji kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua alipata muda wa kuweza, make moja ya jambo ambalo lilikuwa kila wakati namkumbusha ni kuandika kitabu cha historia yake. Kwa sababu unajua yeye ndio so mpaka sasa ndio the longest serving foreign minister wa nchi yetu baada ya Kikwete. Kikwete aliserve miaka 10, Membe ameserve miaka 8, sio? Toka 2007 mpaka 2015. Kwa hiyo ni the second longest serving foreign minister, na ameshughulika na mambo mengi sana. Nakumbuka mgogoro wa Malawi, alisimama bungeni akasema Malawi mkituletea shida tunaingia hiyo haitatuchukua siku mbili, kwa kuwapambana na wale M23. Kwa hiyo ana vitu vingi sana ambavyo ameshughulika navyo kwenye nchi yetu, kwenye nyanja mbalimbali ambazo watu wanapaswa kuvikumbuka. Nataraji atakuwa aliweza kuacha mahala, lakini kama hajaacha, watu ambao wamefanya naye kazi wanaweza wakaandika pia, kwa sababu si lazima. Juzi nimesoma kitabu cha mzee Oliver Tambo, hajaandika yeye, wameandika watu ambao wamefanya naye kazi, The Oliver Tambo New. Nimeona kitabu cha Mbeki, The Thabo Mbeki We Knew. Kwa watu ambao wamefanya kazi na Membe pia wanaweza wakaandika kwa ajili ya kuweka hizo kumbukumbu sawa sawa, ili vizazi vinavyokuja vijue kulikuwa kuna mtu anaitwa Bernard Camillus Membe kutoka Rondo, Lindi, mtu ambaye alipapenda sana kwao, alikuwa mbunge mahiri sana katika jimbo lake na mkoa wake wa Lindi. Alikuwa mwanasiasa mcheshi sana, alikuwa mwanasiasa ambaye ana misimamo kama.